Mike Chalo. Na wakati hospitali za binafsi zimeanza kuwakataa wagonjwa walio chini ya mpango wa bima ya afya ya umma SHA kufuatia agizo kutoka kwa rufaa, ni kwamba hospitali za umma katika maeneo mbalimbali nchini zinaendelea kutoa huduma bila changamoto zozote. Kwa mujibu wa baadhi ya Wakenya ni kuwa walipokea huduma katika hospitali za umma, bima ya afya imelipia gharama zote za matibabu, haswa akina mama waliokwenda kujifungua. Wakati huduma hizi zikiendelea katika hospitali za serikali, wagonjwa wengine wamelazimika kuhamia kwenye vituo vya umma baada ya hospitali za binafsi kufungwa.
SHA inasaidia, iko sawa. Imesaidia msichana wangu, alijifungulia hapa Mbagathi na ikamlipia ngiri 21. Biro ilikuwa imekuja ngiri 20, 23 na 100.
Recently, some one day ago nimeona mkubwa wa private hospitals akisema wao hawataenda na SHA juu SHA inaacha debts huko kwao. So I think ni inaweza kuwa ni challenge kwa private hospitals, lakini according to public hospitals yenye kama mimi nimekuwa Mbagathi leo nimehudumiwa vizuri na SHA na imefanya kazi zaidi yangu.
Sasa tuseme ikikuja ngiri 60 nitalipa 35, hiyo ingine watalipa 35, hiyo ingine ni mimi nitajisubua mahali.